Pembezoni mwa ushoroba wa wodi ya saratani, watu wameketi na wengine wamesimama wakisubiria matibabu. Hatua 10 kutoka niliposimama,
Namuona daktari bingwa magonjwa ya wanawake na mkufunzi wa kitaifa wa saratani ya shingo ya kizazi.
Dr. Amina Jumanne Yusuf akizungumza na wanawake wanne walioketi. Wawili kati yao wanasumbuliwa na saratani. Yasinta si jina lake halisi. Ni mama mwenye umri wa miaka 78. Anaeleza hali ilivyokuwa.
Inatoka damu usiku na mchana, maji, damu. Sasa ndio damu ikaendelea karibu nusu mwaka mzima. Sasa mwezi wa 12 kawa nimeenda Matiazo hospitali kwa wakanipima, walivyonipima wakanipa karatasi, fanya haraka Maweni, hospitali kubwa. Kutoka Maweni wakanipa karatasi wahi Bugando. Nilipokuja huku wakanipima, kunipima, wakatoa nyama hizi mbili, wakazungumika muda wa siku 9. Majibu yasema saratani ya mlango wa kizazi.
Dalili hizo alizoziona na kumsukuma Yasinta kufika katika hospitali hii zinasababishwa na nini? Dr. Amina anaeleza.
Kisababishi ni kirusi. Kirusi hiki kina subspecies nyingi nyingi, kinaitwa human papilloma virus. Ni kirusi cha papilloma kwa Kiswahili. Kirusi hiki ukiambukizwa kikakaa mwilini mwako kwa muda mrefu kinaweza kukuletea shida hii ya saratani. Lakini pia ndani ya inachukua miaka 10 mpaka 20.
Kwa muda gani?
Kinachosababisha ni kirusi cha papilloma, kinaambukizwa kwa njia ya kujamiana kutoka kwa mtu mwenye maambukizi kwenda kwa mtu ambaye hana maambukizi. Na inachukua muda mrefu. Let's say huyu binti ameanza kujamiana akiwa na miaka 15, maana yake anaweza kuanza kuonyesha mabadiliko ya awali akiwa na miaka 30. Kwa hiyo pale ndipo tunapomtaka huyu mama, kwa sababu unapokuwa unaanza kuonyesha mabadiliko ya awali kwenye chembe hai za damu za mlango wako wa kizazi, wakati huo we mwenyewe unakuwa hauna dalili yoyote. Utaendelea kuishi maisha yako ya kawaida. Mabadiliko yanapotokea, we unakuwa hauna, you don't feel anything. Haufeel chochote. Huwezi kuona labda una discharge, unatoka uchafu, labda unakuwa na abnormal discharge, hizo uchafu ambao si wa kawaida, labda unatoka damu, you don't feel that. Kwa hiyo huo ndio wakati ambapo ukiwa na knowledge, ukiwa una uelewa wa hii saratani, utakuja kwa ajili ya screening.
Mgonjwa mwingine nampa jina la Husna. Ameketi huku kichwa amekiinamisha. Yeye ni mkazi wa Sikonge mkoani Tabora, magharibi kati mwa Tanzania. Ilimlazimu kusafiri umbali wa kilomita 415.5 zaidi ya saa 6 kufika katika hospitali hii. Alikuwa tayari kuzungumza nami, lakini alishindwa kutokana na kushikwa na kizunguzungu baada ya kutoka kwenye matibabu ya mionzi. Hivyo aliniruhusu kuzungumza na mwanaye. Mwanaye huyu anakiri mama yake kupata nafuu baada ya kuanza matibabu ya mionzi.
Uchunguzi tulikuja kuupatia hapa, wakampima, wakamchukua kinyama cha ndani, tukachukua majibu, wakasema ana saratani ya mlango wa kizazi. Kaanzishwa mionzi wa nje na wa ndani. Hali yake nashukuru nzuri. Baada ya kupata matibabu sasa hivi anaendelea vizuri. Damu imekataa. Kingine maji yalikuwa yanatoka yana harufu sana, sasa hivi hamna.
Takwimu za WHO zinaonyesha kuwa kila mwaka Tanzania ina wagonjwa wapya wa saratani 42,000, ambapo wagonjwa hao wapya wanaofika kwenye vituo vya afya ni takriban 15,900 tu. Lakini chanzo cha saratani ya mlango wa kizazi ni nini?
Watu ambao wako kwenye hatari zaidi ya kuugua hii saratani, wamama ambao wamezaa au wamebeba mimba na kuzaa watoto wengi kuanzia watoto 5 kwenda juu. La mama huyu pale ambapo atakuwa ameambukizwa aina hii ya kirusi cha papilloma, anakuwa kwenye hatari zaidi ya kuugua hii saratani. Lakini mama ambaye pia ana partners wengi, anashiriki kujamiana na wanaume wengi, kwa hiyo maanake anajiweka kwenye riski ya kuambukizwa zaidi kirusi cha papilloma. Huyu ni mama ambaye kwenye riski pia ya kuugua saratani ya mlango wa kizazi. Lakini pia mabinti ambao wanaanza kujamiana mapema, ile sexual intercourse, hawa inawaweka kwenye riski kwa sababu watakuwa na muda mrefu sana wa kujamiana, na by that time wanakuwa kwenye riski au chance zaidi ya kuambukizwa aina hii ya kirusi cha papilloma. Yeah. Kwa hiyo watu pia ambao wanaishi na maambukizi mengine ya magonjwa ya zinaa, wao pia wako kwenye hatari zaidi ya kuugua aina hii ya saratani. Ya hizo tunaita risk factors for cervical cancers.
Je, inatibika?
Kinga ni kama nilivyosema, kuna chanjo na kinga pekee. Tunaweka hizi kinga kwenye primary prevention. Primary maana yake ni kwanza, kwa maana ya chanjo. Wewe hujaanza kujamiana upewe chanjo.
Tuna encourage watu waelewe kuna chanjo kama zilivyo chanjo za surua wanavyopeleka watoto clinic. Chanjo hizi zinatolewa kwenye vituo vinavyotoa chanjo. Kwa hiyo binti mpeleke akachanjwe. Huko nyuma kidogo tulikuwa tuna campaign za uchanjo, kutoa chanjo hii ya HPV. Lakini sasa hivi nadhani watu kidogo wameelewa na tunaendelea kuhamasisha kwamba waende kupeleka mabinti wakachanjwe. Lakini kama nilivyosema hapo awali, wale ambao tayari wameanza kujamiana, kwa sababu watu wapi chanjo, wanatakiwa wafanyiwe screening.
Serikali ya Tanzania imekuwa ikisisitiza raia wake kufanya vipimo vya saratani hiyo ili itibiwe mapema kabla ya kukomaa kwa ugonjwa huo, katika harakati za kutimiza lengo namba 3 la malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa SDGs linalosisitiza afya kwa wote. Evarist Mapesa, UNNews, Mwanza, Tanzania.